Ya siasa. Uteuzi wa aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kwenye baraza la mawaziri umetamalaki ziara ya Rais William Ruto katika mkoa wa Pwani, na sio tu kuwaleta pamoja wanasiasa wa upinzani ndani ya serikali, bali pia umetajwa kama mpango mzima wa hesabu za uchaguzi wa mwaka 2027. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Kevin Mutai, Rais Ruto ametoa zaidi ya shilingi bilioni 1.7 za kuboresha sekta ya uvuvi Pwani pamoja na kuzindua miradi mingine ya maendeleo.
Ujio wake Rais William Ruto mkoa wa Pwani umeleta taswira mpya kwenye ulingo wa siasa. Uteuzi wa naibu kiongozi wa chama cha ODM Hassan Joho kama waziri wa madini na uchumi wa bahari ukipokelewa na wapwani kwa uzito, hasa Mombasa alikohudumu Joho kama gavana.
Kwa pamoja. Hiyo ndio jameni,
Ni shabaha aliyolenga Rais Ruto kutafuta uungwaji mkono Pwani, ambayo kwa muda mrefu imekuwa ngome ya siasa za upinzani na mwiba wa ubavuni mwa serikali ya Kenya Kwanza.
Mimi nina imani ya kwa wengi hapa ni wenye kukubali ya kwa Hassan Ali Joho is fit for this docket.
Yule mvuvi, thamani ya uvuvi ataendelea kuiona. Zile landing sites ambazo umezianzisha zitaendelea kupatiana thamani kwa yule mvuvi wa pwani.
Kama isemwavyo, safari ya kesho hupangwa leo. Wengi wanasema Ruto analenga mwaka 2027. Mara hii Ruto akikiri kuwa yuko tayari kufanya kazi na kila kiongozi.
tulikuwa mrengo tofauti, lakini juzi nimeamua tuachane na mirengo, tuunde serikali moja ambayo itaunganisha watu wote wa Kenya.
Aliyekuwa waziri wa jinsia Aisha Jumwa aliandamana na rais katika kaunti ya Mombasa, kisha baadaye Kilifi atokako. Jumwa akipigiwa debe na viongozi kadhaa arudishwe serikalini.
Lakini tunasema pia dada yetu huyu, hii serikali yako si kama yangu, hii ina nafasi nyingi. Wewe angalie mahali hapo vile Esha amesema hapo, na wewe bado pia na yeye awekwe mahali, ndio tuwe Kenya moja.
Kile anachokiona akiwa ameketi, mimi siwezi kukiona kama nimesimama. Kwa hivyo nataka nimshukuru kwa uamuzi aliochukua kuipa taifa kwanza na nchi mbele, alafu mambo mengine baadaye.
Huyu mama atatembea na mimi sambamba hapa kwa hapa. Huyu mama simuachi bwana, huyu mama simuachi.
Aidha, rais ameahidi zaidi ya shilingi bilioni 5 kuboresha miradi tofauti tofauti pwani ya Kenya, ikiwemo uvuvi, maji, barabara, masoko na hata taasisi za kiufundi. Baada ya Mombasa na Kilifi, Rais Ruto atafika Kwale hapo kesho kuendelea na ziara yake ya pwani. Rais William Ruto sasa amekuwa kipenzi cha pwani ya Kenya kufuatia uteuzi wa aliyekuwa gavana Mombasa Hassan Joho kwenye baraza la mawaziri pamoja na kumrudisha Salim Mvurya, wakazi wakimiminia sifa wakisema amejali maslahi ya wapwani. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Kilifi.
Haya, mtazamaji.